Unasikiliza Radio Free Africa, the sound of Africa.
Naitwa Yeriko Nyerere.
Yeriko, tunakuona mara nyingi kwenye mitandao ya kijamii kule ukihamasisha masuala ya uandishi wa vitabu na usomaji wa vitabu. Lakini kabla hujanifafanulia hilo, nilitamani kufahamu jina hili la Nyerere lina ukoo na Mwalimu Nyerere ama ni majina tu yamefanana?
Hapana, mimi ni Mhehe original kabisa. Natoka kijiji cha Maduma, wilaya ya Mufindi. Huko ndiko hasa ndo nyumbani na ndiko mizimu yangu iliko.
Tumeona namna ambavyo unajitahidi kuweka mawazo yako kwenye vitabu ili yaweze kuwasaidia watu wengine kukuza fikra zao, lakini pia kukuza uelewa. Lakini mbali tu na kuburudika, unadhani kwenye vitabu hivi ambavyo nyie mnatumia nguvu kubwa na akili kubwa pia katika kuvitengeneza, Mtanzania anafaidika na nini akisoma vitabu hivi ambavyo nyie mnaandika kwa namna mbalimbali?
Cha kwanza ni elimu unayopata. Elimu haitoki darasani tu, elimu inatoka katika maandishi, machapisho na nyaraka kadha wa kadha ulimwenguni. Kwa hiyo moja ya maandishi na nyaraka zilizopo ni hiki kitabu. Kwa hiyo faida ya kwanza ni elimu anayoipata msomaji. Faida ya pili, anaweza kulitambua taifa lake liko wapi, linafanya nini. Unajua taaluma ya ujasusi ilikuwa ikichukuliwa kama ni taaluma inayohusu uuaji, na kitabu hiki kimekuja kugatua kwamba kumbe haihusu uuaji, inahusu maisha ya kawaida ya binadamu, ni sehemu ya ujasusi tosha. Pale mtu anapotaka kujua habari za Emmanuel, ndipo pale anapoitwa jasusi. Jasusi ni uwezo wa kukusanya taarifa kwa mtu bila mtu huyo kujua, kwa eneo bila eneo hilo kujua, kwa nchi bila nchi hiyo kujua. Ndio definition ya taaluma ya ujasusi. Kwa hiyo hata unapoishi wewe na mkeo, lazima uishi kijasusi, kwa sababu ukiishi kizembezembe mkeo ataweza kuyajua, au wewe utaweza kuyajua ya mkeo, au utaweza kuvunja kile ambacho ulikuwa unakitegemea. Kwa hiyo ujasusi ni taaluma ambayo inahusu maisha ya kawaida ya binadamu.
Naomba nikushukuru sana kufahamu yaliyomo katika vitabu vyako, lakini pia yale ambayo tumeyazungumza kuhusiana na umuhimu wa uandishi, lakini pia kufuatilia yaliyoko katika vitabu mbalimbali. Nikushukuru sana Yeriko Nyerere.
Nakushukuru sana ndugu yangu, nakushukuru sana.
Unasikiliza.